Sana. Tulitaka kwanza ndugu yetu Kanemba ahubiri, halafu baadaye nimlete kwenu sasa rasmi kwamba ni mchungaji wenu. Amina. Na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji Kanemba na mke wake. Kama alivyozungumza Hannington, si kitu rahisi. Si kitu rahisi. Ni dhabihu ya hali ya juu sana ambayo ameitoa kwa ajili ya kanisa hili. Sisi wachungaji tuna washirika, na ninashangaa sana watu wachungaji wanapoweza kusema wanaondoka na acha washirika wao, ni mimi siwaelewi, kwa sababu kuna uchungu na maumivu. Mimi nimempeleka Kanemba pale Magomeni, nakumbuka hali iliyokuwepo, lakini baadaye washirika wale wakamkumbatia, na siku moja wakaniambia, Mhiche, tafadhali usije kutuondolea mchungaji hapo. Ninashukuru Mungu kwamba leo sijafika Magomeni. Hawajaniona. Ni dhabihu ya hali ya juu sana. Mchungaji amejidhabihu sana. Tulipoona hili limetokea, baba askofu akasema sasa tupeleke nani? Narudi tena, ndio uzuri wa muundo wa uongozi. Hebu fikirieni kama angekuwa Magembe yuko peke yake tu, mungelikuwa wapi leo? Mungeliishia mbali. Lakini kwa sababu ya muundo, nani aende akasaidie watu wale? Baba askofu mkuu akaongea na Kanemba. Kanemba akaomba akasema, kwa kweli niko tayari, nitaenda. Hajafata kitu kingine, amefata roho zenu. Jamani, amina. Mchungaji Kanemba kwa majina yake kabisa ni Dastan Daniel Kanemba. Elimu yani secular education. Amesoma ile shule ya Don Bosco pale Mafinga seminari, ordinary level alisoma pale. Halafu 1992 mpaka 93 alikuja kusoma St. Anthony Mbagala advanced level pale kwangu Mbagala pale. Na theolojia mwaka 1998 mpaka 2001 amesoma Dodoma, na 2011 mpaka 13 amesoma South Africa. Amesoma South Africa. Ndoa ni baba wa mke mmoja yule pale. Baba wa mke mmoja yuko pale. Ameoa mwaka 1997. Na utumishi ameanza huduma mwaka 1996 na kuendelea mpaka sasa. Kanisa lake la kwanza kabisa ni TAG Mbezi Juu 1996 mpaka 2007 kama mchungaji kiongozi. Na baada ya hapo akaja Magomeni mwaka 2008 mpaka 2024 hii. Amechunga pale Magomeni kwa muda wa miaka 16 kama mchungaji kiongozi. Lakini ameshika na nyadhifa mbalimbali katika kanisa letu. Amekuwa katibu wa section ya Mbezi Bagamoyo, makamu mwangalizi section ya Mbezi Bagamoyo, makamu mwangalizi section ya Magomeni, na sasa hivi ni mwangalizi section ya Magomeni. Amekuwa katibu mkuu wa idara ya watoto taifa, katibu mkuu msaidizi wa kwanza TAG, makamu mkurugenzi uinjilisti taifa ambayo anatumikia hadi sasa. Kwa hiyo ni mtu kwenye TAG, si mgeni, ni mtu ambaye ametumika. Tunamleta kwenu mtu mzima kiroho na kihuduma. Amina. Amefanya huduma ndani na nje ya nchi. Amefanya South Africa, amehudumu kule Singapore, Korea Kusini, Filipino, Manila, Hong Kong, China, Marekani, Canada, Spain na Netherlands.
Jamani, amina. Amehudumu na kuombewa na wachungaji wakubwa wa muda mrefu. Amewahi kuhudumiwa na mzee Lazaro, amewahi kuhudumiwa na mzee Moses Krola na Askofu Weston Barnabas Mtokambali na Evangelist Reinhard Bonnke. Alifika nyumbani kwake kule Marekani, akala naye kisha akamuombea. Huyu bwana na upako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ninataka mjue kwamba ninawaletea mchungaji ambaye sio wa kitoto. Jamani, amina. Namleta mchungaji sio wa kitoto. Sasa kwa niaba ya makao makuu chini ya Askofu Dr. Barnabas Mtokambali, na kwenda kumuinua na kumleta kwenu mchungaji Danson Kanemba pamoja na mke wake. Njoni hapa mbele. Haleluya. Namtambulisha rasmi sasa tamko la kutoka makao makuu kwamba mchungaji Danson Kanemba ndiye sasa atakuwa mchungaji wa kanisa la Majumba Sita. Mpokeeni kwa makofi. Pokeeni kwa kusimama na kuheshimu kama ishara ya kumpokea. Amen. Asante sana. Asante sana. Unaweza kwenda kukaa. Mausia madogo tu ambayo nakwenda kumalizia, halafu nilete matangazo. Mausia yangu, huyu ni Kanemba wala sio Magembe, na hata kwa Magembe. Yaani tunatofautiana kiutumishi. Maana mwingine ile mazoea tu sema, sasa huyu mbona anaenda pole pole. Najua Magembe mwinjilisti, huyu pia ni mwinjilisti. Lakini hawezi kufanana. Jamani, amina. Pokeeni maono atakayokuwa anayaleta kwenu. Sio mnabaki wanasema Magembe alituambia. Sasa ni mtazamo mpya. Simameni na kuunga mkono maono ya yale ambayo atayaleta kwenu, na msimame pamoja naye. Tuko pamoja? Na nashukuru sana. Nakumbuka kipindi cha mpito wakati Musa amekufa, halafu anarithishwa nani? Joshua. Ilikuwa kipindi kigumu. Mungu akamwambia, nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Kwa hiyo usiogope, Kanemba, usiogope. Najua wanaoharibu wachungaji mara nyingine ni washirika. Watakueleza, oh, aliondoka hapa, amefanya hiki. Naomba usisikilize. Amesema mchungaji yule pale, msimseme vibaya mchungaji Magembe. Sisi hatumsemi vibaya, na tumemwambia karibu, kama utaona unataka kurudi, karibu. Karibu, tunampenda. Wale waliokuwa nafikiri tutafika siku moja tutakasirika tufukuze, hatujafukuza. Sasa nimesema huyu sio Magembe, atakuja na staili yake mwenyewe, utashi wake mwenyewe, maongozi yake mwenyewe. Kwa hiyo naomba muyakubali. Na yeye anafahamu ninyi si kama washirika wa Magome. Atawatriti kwa namna yenu, sio kama wa Magomeni. Kwa hiki ni kipindi cha mpito. Ni kipindi cha mpito. Kipindi cha mpito wakati Musa amekufa, Mungu anamuinua Joshua, anamwambia wewe ndio utawavusha watu hawa. Na sisi tunasema Kanemba, wewe ndio utawavusha hao watu hawa mpaka parapanda litakapolia. Jamani, amina. Halafu akamwambia hapata kuwepo na mtu atakayesimama mbele yako. Jamani, amina. Hatutegemei mtu atakayekuwa kinyume na mchungaji hapa kabisa kabisa. Unaona? Akamwambia uwe hodari na ushujaa. Kwa kweli Joshua alikuwa na haki ya kuwa na uoga. Kwanza alikuwa anaogopa watu wenyewe wanaowapokea.
Si unajua wale watu? Si mnaojua? Walikuwa watu wa manunguniko. Oh, leta hapa tufe. Oh. Tulikuwa tunakula nini, pilau na vitunguu saumu. Lakini hawa hawako hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na Joshua alikuwa na hofu pia. Yaani yule mtu ambaye anaenda kumpokea, maana alikuwa anapokea Musa, anasema Musa alikuwa anaongea na Mungu moja kwa moja, lakini hao watu walikuwa bado wakorofi. Sembuse mimi. Mungu akamwambia nitakuwa pamoja na wewe, usiogope. Kwa hiyo namalizia kwa kusema hivi, wachungaji washirika wa majumba sita, shikamaneni na msilete maneno kutoka kule mnaleta hapa, hamtaendelea. Na ninaomba kama sisi hatujamsema vibaya mchungaji Magembe, itakuwa wewe mwanae. Usimseme vibaya. Usimseme vibaya, muombe. Muombe. Mkikutana na wale wenzenu, kama ni kuwasaidia, wasaidieni. Lakini si kwa kusema vibaya mchungaji. Hata kidogo. Hata kidogo. Maana muda hautoshi tu. Tukisema hayo ni magumu sana. Nyinyi mbarikini ili mbarikiwe. Muendelee kubarikiwa. Hamtakuwa na baba wengi. Paulo anasema hamwezi kuwa na baba wengi. Mtakuwa na walimu wengi. Baba ni yule aliyekuzaa. Walimu ni wengi. Kwa hiyo naomba sana ndugu zangu, mkae kwa umoja na kwa pamoja. Mwisho, kuanzia leo hii mpaka tarehe 1 kuna kongamano hapa la maombezi na maombi. Tafadhali. Na mzee alikuwa ni mzee wa kanisa yule, amesema jamani, mwe mnafika hapa mnaona kazi hizo zinazoendelea. Makao makuu imetoa majengo yatakayosimikwa hapa. Tarehe 1 mtaabudia kwenye majengo yenu. Kama mtakuja kusaidia kazi, inawezekana hata Christmas mkaabudia hapo. Maana tulipoona hii imetokea tukasema hatuwezi kuwaacha hao watu. Kwa hiyo hapa utakuja hapa wiki ile ijayo pamebadilika kabisa. Majengo ambayo yatajengwa tena, ninawaahidi yatakuwa mazuri kuliko magodown tuliyo yakimbia kule. Kumbukeni, kila baya, sio kila baya ni baya. Si ndio? Kwa hiyo Bwana wabariki. Asanteni sana. Nashukuru kwa kunipa nafasi. Baba Makamu Askofu, asante kwa kunipa nafasi. Bwana wabariki sana. Tunashukuru sana. Sasa wakati huu namleta mchungaji mwenyeji, mchungaji Kanemba, atoe matangazo yake na aweze kuzungumza nanyi.
Asante Baba Makamu Askofu Mkuu Dr. Magnus Muhiche. Asante Makamu Askofu wa jimbo letu zuri Dr. Emmanuel Madege na kamati yako yote. Asante wachungaji, asante viongozi, wazee wa kanisa hili zuri, na asante washirika wazuri wa kanisa hili. Naomba niwasalimu tena katika jina la Bwana Yesu. Mimi nianze kushukuru kwa neema ambayo Mungu ametupa kwamba sisi tumemchagua Yesu. Narudia kusema tumemchagua Yesu. Kwa hiyo tutaenda na Yesu. Na kupongeza sana kwa kumchagua Yesu. Pili, nishukuru uongozi wangu wa TAG Taifa. Nilipopata simu nilikuwa na mambo mengi ya kutafakari na kujiuliza kwa nini iwe ni mchungaji Kanemba na sio mchungaji mwingine. TAG na hazina kubwa ya wachungaji. Nikatambua tu kwamba Mungu ana kusudi na maisha yangu, na mimi nimejiweka chini ya huyu Kristo. Mimi ni mtumwa, yeye ni Bwana. Mungu anasema kupitia viongozi. Kama baba askofu mkuu na makamu wameona ni hekima mimi nije hapa, mimi nimeipokea hiyo kwenye sauti ya Bwana.
Kwa hiyo nikamwambia baba askofu mkuu, niko tayari. Wala sikutuma mtu kupeleleza kujua hali ya huko ikoje. Mimi nikasema nachukua hatua ya Ibrahimu, naenda kwa imani. Madam siendi peke yangu, naenda na Bwana. Ninayo falsafa kwenye maisha inayosema ni heri ukosee na mkubwa au na kiongozi. Mkikosea wote atasaisha pamoja na wewe kuliko ukikosea peke yako.
Ndio atasimama na wewe. Na mimi nataka nisimame na viongozi wangu wazuri wa TAG Taifa.
Amen.
Baba Askofu, nawapokea.
Amen.
Nawapenda sana hawa wazee. Sana. Sina lugha ya kutosha kuelezea. Jambo jingine, Baba Askofu, kwa kibali chako, naomba niwatambue washirika kutoka TAG Magomeni. Mungu awabariki sana kwa kunipenda. Sasa niwaambie mimi ni mchungaji wa hapa.
Hallelujah.
Nimehama Magomeni. Sasa nina maono ya majumba sita. Na nimekubali kuwa mchungaji na mke wangu kwa hiari yetu na kwa kupenda, na tutamtumikia Yesu kwa moyo wetu wote mahali hapo. Nirudie kusema neno la msingi sana ambalo Bwana alinipa. Nimekuja kuwatumikia. Narudia kusema nimekuja kuwatumikia. Narudia kusema mara ya tatu, nimekuja kuwatumikia. Mimi ni mtumishi wenu. Naomba nimlete mke wangu ili na yeye aongee maneno mawili. Karibu sana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya sana. Mungu awabariki sana. Tunazo shukrani nyingi sana kwa Mungu aliyeona wakati huu na majira haya atatuleta hapa kwa ajili ya utumishi. Lakini pia tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya viongozi wetu wa taifa. Mungu akubariki sana baba pamoja na uongozi mzima. Asanteni kanisa na uongozi wote, protocol ikiwa imezingatiwa. Tunawashukuru sana. Tunachoomba kanisa la Mungu, kanisa haliwezi kwenda mbele pasipo mambo matatu. Jambo la kwanza ni mahusiano yetu na Mungu. Lakini jambo la pili ni kuukomboa wakati. Tukiweza kuukomboa wakati tutaenda mbele. Jambo la tatu ni rasilimali watu. Hakuna jambo linaloweza kufanikiwa bila watu. Mwanasaikolojia mmoja alisema, ili mwanadamu afanikiwe katika shughuli yoyote, anahitaji mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni watu, jambo la pili ni pesa, na jambo la tatu ni muda. Kwa hiyo muda upo ndani ya maisha ya mwanadamu, na ndivyo Mungu alivyofanya. Kwa hivyo tunaomba sana ushirikiano wenu. Na jambo la mwisho kabisa, naomba sana niwaaminishe kama Mungu wetu aishivyo, ametupa mchungaji ambaye ni kichwa, na sio kichwa tu, ni kichwa chenye akili. Sema chenye akili.
Haleluya!
Biblia inamfananisha mwanamume kama kichwa, the head of the family, kwamba mwanamke yeyote ili afanikiwe lazima ataongozwa na mwanamume mwenye ufahamu. Kichwa, mwanamume maana yake kichwa, na kichwa maana yake ni akili. Kwa hiyo tumethibitisha kwamba tunaye baba mchungaji Dunstan Kanemba, sio tu baba wa familia ya Mary Kanemba na watoto, lakini pia ni baba wa familia ya kanisa. Mungu amemthibitisha. Mungu amemthibitisha katika huduma zote alizozifanya. Huko awali, the historical background inaonyesha kwamba ni mchungaji ambaye kwanza amemtunza Mungu, ndio maana ana akili pia. Lakini jambo la pili, ameweza kusimama katika zamu.
Yake kama mtumishi wa Mungu. Na jambo la tatu, ametunza mahusiano yake na uongozi ulioko juu yake wa TAG. Kwa hivyo kama Paulo alivyosema, nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo, ninaomba tuamini kwamba tunapomfuata Kanemba tunamfuata Yesu Kristo.
Amen.
Na juu ya mchungaji wetu wapo viongozi wa taifa. Kwa hiyo tuko mahali salama na naomba tusonge mbele. Mungu awabariki. Tumewapenda na tunawafurahia na tuko tayari kufanya kazi pamoja nanyi. Asante.
Tarimo.
Karimu, ndio zamu ya kumpokea, sema maneno machache.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada hii, na nichukue nafasi hii kukukaribisha sana katika section ya airport, mchungaji na mwangalizi Dastan Kanemba pamoja na mama. Karibuni sana, tunajisikia vizuri sana na Mungu awabariki sana. Niwashukuru pia washirika wa TAG Majumba Sita ambao mmeamua kubaki pamoja na Yesu. Mungu awabariki sana, na naamini Mungu ataendelea kusema hata na wale wengine ambao hawajafika ili waendelee kuja kama mlivyokuwa tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kusema haya, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asante sana makamu wa askofu mkuu wa kanisa letu la TAG. Karibuni sana section ya airport.
Haya, kampokee mchungaji wako. Aha. Anaenda kumpokea sasa rasmi kwenye section. Naomba wazee wa kanisa, hebu nyosha mkono. Mpo? Naomba wazee wa kanisa njoni hapa. Njoni hapa. Atamtambulisha mchungaji kwa hawa wazee, atamkabidhi mchungaji kwa hawa wazee. Njoo mkabidhi bwana. Ehe. Haya, mpeni mkono kama ishara ya kumpokea. Wewe kaa pembeni sasa picha zipatikane. Ehe. Jamani, anapokelewa sasa na kanisa. Wazee wanawakilisha kanisa. Bwana awabariki. Sasa nafikiri